I'm called Dennis Mwigusa, and I'm a researcher working with Africa Research Institute for AI. Taasisi ya utafiti wa akili unde Afrika. So we are headquartered here in Dar es Salaam, Tanzania, but having sub-offices in the southern part of Africa, in the northern part and western part. Tuko Ghana, tuko Egypt, lakini pia tuko South Africa. Kwa hiyo tunafanya nini? Africa Research Institute for AI, acronym yake ni ARIFA. Kwa hiyo ARIFA tunafanya tafiti kwenye masuala ya akili unde, but we are also into training and capacity building. So we have specialized training programs, the certifications, lakini pia we curate programs according to the client's demand. But also we are into policy advisory, data-driven policy. So I'm happy to be here, and today we are going to discuss about reinforcing confidence in digital finance. Tutaangalia regulation, consumer protection, data governance, and responsible AI. Very important. So as digital finance is transforming among us ourselves, the way we interact in the financial systems, it is also very important to instill confidence among us ourselves. Lazima tujiamini na tuamini kile tunafanya, si ndio? Matumizi ya teknolojia kwenye sekta ya fedha. So it is very important. Kwa hiyo, kwa nini tunaangalia regulation? Tunahitaji kujua what do we need when it comes to regulation? Do we need a stricter rule-based regulations? Or that one, or we need something which is more flexible but principle-based kind of regulations? So we're going to look into that. But also, when it comes to protection, consumer protection, pia tutaangalia namna ambavyo inaweza kusaidia, lakini pia athari zake ni zipi. Kwenye data governance, hapo we have huwa nasema 1W and 3H. We need to get to know how data stored, how is it used, how is it protected, who owns the data, si ndio? Tunakwenda kwenye responsible AI. Sasa hiyo ni talk of the town. Yaani we talk of AI, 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 AI. Wengine wanaogopa kabisa wakiona hilo neno AI. Yaani wanahisi kwamba sasa dunia ndio imeisha, kwamba sasa ajira zetu ndio zinaondoka, hatuna kazi tena, si ndio? Tukiona yale mapicha picha yanazunguka kule na video zile zinatengenezwa, watu wanasema oh, tumekwisha. No. Kwa hiyo kwenye hii lazima tuangalie accountability, tuangalie transparency, tuangalie mambo ya responsiveness, explainability, ethics na vitu kama hivyo. So these are the things that we are going to look around. And that being the case, let me now welcome our distinguished panelists. Engineer Leonard, tafadhali, karibu. Jed, Angela na Abdallah, karibuni sana. So we don't have much of the time, and I'm told kwa wale waliofunga January, this is their time now. We're about to go to lunch. Tumeambiwa tuna only 30 minutes. A session which was actually supposed to take an hour. Kwa hiyo tutajitahidi kwenda kukimbia kimbia kidogo. Please let me have 1 minute from both of you, at least to introduce yourself, your good names, what you are doing and all that, before now we proceed with the discussion. Karibu, Engineer.
Okay, Second time I'm here, so I believe watu walikuwepo mwanzoni, you saw me and you know me already. But for those who came later, I'm Engineer Leonard Rukundo Wenceslaus. I am based at Buildtech Ecosystem Company. I'm a cybersecurity and digital forensic engineer, but also I'm a blockchain analyst. Thank you.
Good afternoon, everyone. A pleasure to meet all of you. I am Angela Mwemezi. I am a technology risk consultant from KPMG. I work closely with clients to assess technology risks, implement internal controls, and help clients manage responsible data governance. So if you feel like you have issues with technology or data, I am the person. Thanks.
Good afternoon. My name is Abdallah Nguba, the Compliance Director for Mixx by Yas. And my role at Mixx is actually to ensure the business operations that we are doing are in compliance with applicable laws and regulations. Not only that, we also go further into global standard in terms of the controls that we implement. And further to that, I also ensure you as a consumer are protected in terms of the service and product that we offer. You are in safe hands, you have convenience, flexibility, and simplicity in using our product and services. Prior to that, I also worked at one of the auditing firm as a system and process assurance. I'm very happy to be here and to share the knowledge with you all. Thanks.
Karibu, everybody. My name is Jed. I'm Nigerian. You can see the cap. I came in from Lagos this morning. I'm a lawyer and I work in cybersecurity as a Chief Information Security Officer at Boron Cyber Technologies. We do risk assessment and a whole lot of things in cybersecurity. And I'm very, very personal about cybersecurity because I'm from a country where when you mention your name and nationality, the next thing they say is what? Fraud. And so really, I have a personal grouse against fraud and against systems that don't work. Thank you very much.
Thank you. Thank you very much. Jamani, tuwapigie makofi panelists wetu ili waweze kutumwagia madini vizuri. Asante sana. So my dear panelists, in 1 minute each, what is the single greatest threat to public trust in digital finance today, and what is the one action that Tanzania should prioritize to strengthen that trust? Engineer Leonard.
Single biggest threat, I think currently the biggest threat that we have as technology grows and the adoption rate is high, I think is the control of data and information from clients' perspective, from customers. How much are customers exposed and the risk associated with that. So I think the biggest threat is how to handle data and control the data from the customer's side, because are the ones who are at risk, I think, because as a customer, thinking like a customer here, mimi ndo nafanya KYC. Yeah, mimi ndo na interact na system upande wangu. Wewe as a company una kazi ya kuzi control na kuzimanage na kwa namna gani unazilinda. But to my side, huenda nafanya kitu ambacho sijui hata risk zake. Huenda nafanya kitu ambacho sijui kama I am sharing a lot of information to you. And mostly if I ask tulioko hapa, ni wangapi watu wanasomaga ile terms and conditions, yeah. Wengi waga tunaenda kutiki pale chini ili tumalize mjadala, lakini you don't know what you are signing up for sometimes. And sometimes we register services and to applications dealing with things ambazo wametuwekea front, but in the back end they are selling our data sometimes. You don't know. Na kwa bahati mbaya, in third world countries tunapenda kutumia vitu vya bure. We like cheap ones, we like the ones that are not paid for. Sasa you should ask yourself, why are they giving me this free service?
Why am I getting this service for free? What are they getting in return? Probably they're selling your data. Probably they're doing something with your information. So you should really know what you're signing up for. I think I'm good.
Thank you. And there comes my 3H. How is the data stored? How is it protected? Eh? Who owns the data? So all these kind of questions we need to ask ourselves. Na umeongelea swala la msingi sana kwa especially kwenye kusoma zile TLC, terms and conditions. Kwamba huwa tunakwenda kule mwisho tuna sign. Kuna hivi mobile apps vimekuwa vinazagaa mtaani, watu wamekuwa wanakopa kopa kule, lakini kama kuna ambao wamewahi ku experience hiyo nani feeling ya zile mobile apps ambazo huwa tunaziona zinasambaa sambaa, labda ukiwa YouTube unashangaa kuna vile vi ads vinakuja, then una download kale ka application, sio kana kuambia unaweza kukopa shilingi ngapi, then unaanza sasa kukubali, sijui chezesha macho yako, sijui weka kichwa kushoto, kulia, juu, nini, ingiza NIDA yako, unaingiza information zako zote, and then inakwenda sasa yenyewe ina analyze na inakwambia unaweza labda kuchukua 50,000 kwa kuanzia. Kadri unavyozidi kukopa, maana yake wanazidi kukuongezea, si ndio? Lakini anakuambia anakukopesha ndani ya wiki moja, huo umerudisha labda interest ya 40%. Ikifika siku ya tano wanaanza kukusumbua, wanakupigia simu, watapiga simu mpaka hiyo simu yako unaweza ukaichukia. Siku ya tano, sio ya saba, ya tano. Ya sita vile vile. Sasa ya saba ile, yani pale unaweza katengeneza hata WhatsApp group. Wakasema fulani ni marehemu, kwa hiyo anachangiwa, tunaomba tumchangie michango labda kwa ajili ya kununua jeneza na vitu kama hivyo. Kuna watu watachanga haraka haraka, wakishapata ile hela yao wanayokudai wanafuta lile group. Kwa hiyo mwisho wa siku ukija kuangalia ni kwa nini wananifanyia hivi na ukasema unawachukulia hatua, lakini je, uliangalia kule ulisaini kitu gani? Pengine walikuambia unakopa siku 7, lakini siku ya 5 tunaanza kudili na wewe, lakini siku ya 7 tunakuexpose, si ndio? Wapo wana survive. Kuna kipindi mimi nakumbuka wakati nafanya kwenye fintech, nilifanya tafiti kidogo na nikapublish paper. Ilipelekea nadhani wakafungia hizi apps nyingi sana na ilitoka tangazo kutoka Central Bank, lakini wamerudi tena. Yaani the moment you stop them today, kesho wanakuja kivingine. Leo anakuja na jina la Dennis, kesho anakuja na jina la Leonard, lakini ni mtu yule yule. Unapokwenda kufanya malipo unakuta lile jina. Sasa huyu anakuambia no, huyu Dennis ni nani, lakini ukienda kufanya malipo unakuta ni dash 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 microfinance company. Sasa microfinance company maana yake sinafahamika imesajiliwa wapi, zinafahamika directors ni kina nani, si ndio? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo these are the challenges that we really need to work on. Angela, karibu.
For me, I think I would cement on what Engineer Leonard said on data. I feel like there's a challenge on data ownership. Sometimes it is unclear for institutions who owns the data and manages it. For financial institutions, we know sometimes the responsibility with data, especially in the technology age, it cross-cuts across departments.
Sisi anasumbua.
So that clear ownership becomes a challenge. So just cementing on what Engineer Leonard said, I think that is a challenge. There's no accountability for data. But then a solution I would say would be first for end users or consumers to take initiative to know what's going on and how their data is being processed, because at the end of the day, safeguarding your own